Unanikoti sehemu ambapo nimewatoa watu kwenye reli, alafu unaongea sasa wewe ukweli wako ambao uko nao. Alafu hapo sasa ndio, kwa sababu mimi nilichokifanya ni kwamba sijataka kila point ninayokuwa naigusia ni nukuu kwamba hii nilisoma kitabu hiki, hii ni kwa mujibu wa kitabu hiki. No, nimejumlisha tu ili nilete mtiririko ambao hauchanganyi na niokoe muda pia. Watu wana vitu vingi vya kufanya. Huwezi kukaa hapa masaa 2 unaongelea kitu kimoja. Nimefanya kusummarize yale yote ambayo nimeyasoma ili nikuletee mtiririko mzuri ambao unaeleweka, ambao utakusaidia wewe kumtafuta Mungu wako na kumwabudu. Ushanielewa? Mimi ni Roman Catholic Church, sikatai, RC kabisa yani. Christian Clement Masiligiti. Hiyo siwezi nikapinga. Lakini kwenye kuzungumza hiki ninachokizungumza, sileti udini, sileti ule unazi kwamba ushabiki wa dini ambayo mimi niko nayo naifanyia ibada, hapana. Si mnaelewa? Mimi natoa facts kwa mujibu wa vitabu na vile ambavyo nimesoma. Na ni facts kweli, ni vitu vya ukweli kabisa, vina make sense, vinaingia akilini. Sasa nakurupuka nyani mmoja anakuja kutuambia kwamba eti Mungu hayupo, au anamwamini Mungu au asijui. Wewe jiheshimu bana. Na mimi ninawahakikishia kitu kimoja. Wewe afu wewe Mwandambo, hivi hilo jina la Clement kwenye jina lako hapo limeingiaje? Hakuna Clement mjinga mjinga kama wewe. Mshenzi mshenzi kama wewe, mtu jinga kabisa. Christian Clement Masiligiti, mimi hapa. Unaongea vitu vimenyooka. Wewe mropokaji kweli wewe. Ili jina la Clement sio kwamba umegoogle tu mtandaoni, pengine hata unaitwa hata Masanzu huko na majina ya ovyo ovyo, shida, matatizo. Umegoogle jina ukakuta Clement ukaliona lina make sense ukaamua kulitumia. Wewe jina la Clement limeingia vipi kwenye majina yako aisee? Nina mashaka sana na wewe mzee Mwandambo. Wewe mchokonozi sina mashaka na wewe kwamba ni mwehu tu, ni mvuta bangi mmoja au ni sumbui. Huna elimu yoyote, mjinga tu mmoja. Ushanielewa? Lakini wewe mzee Mwandambo wewe, nawaambieni kitu kimoja nyinyi watu wawili. Sio kwamba mjui kama Mungu yupo. Naamini mnajua. Na naamini kabisa mnajua, mnajizima tu data. Pengine labda njaa zinawasumbua, mnataka maarufu TikTok na kwenye mitandao na nini. Lakini kama kweli mnaamini kwamba nyinyi mmetokana na nyani na nyinyi ni manyani na nguruwe, nakwambieni kitu kimoja, mambo ni mawili. Nguvu ambayo mmeitumia kwenye kutafuta kila ambacho mko nacho mpaka sasa hivi, hiyo nguvu rudisheni kwenye kutafuta, kwenye kuanza kutafuta upya uwepo wa Mungu na dini yake muweze kumwabudia. Huo ni ushauri wa bure kabisa wa wazi nimeutoa. Hii itawasaidia sana. Yani kwa sababu hebu na nyie waume, unakubali vipi wewe mchokonozi uwe nyani? Ni kweli wewe mzee, wewe mchokonozi ni nyani, ni nguruwe ambaye una mikono na miguu unatembea na unaongea kama mimi, unaongea Kiswahili, unaongea Kiingereza. Wewe mchokonozi, kweli wewe ni nyani na nguruwe? Kama anavyosema Charles Darwin kwenye theory yake, The Evolution of Man. Kweli wewe ni nyani na nguruwe, umetokana na nyani wewe? Wewe Mwandambo wewe, na wewe pia ni nyani, ni nguruwe. Nyie hebu kidogo jitahidini, mezeni zile dawa zenu mlizopewa zile za wenda wazimu za milembe, zitawasaidia. Zitawasaidia. Mimi kwenye clip yangu hii nimalize kwa kitu kimoja. Watazamaji ambao mnanitazama hapo na kunisikiliza, hili swala la Mungu liko serious sana kuliko ambavyo nyewe mnafikiria. Sema kwa kuwa sisi kizazi cha mwisho cha nyoka, Mungu alitupa ofa moja kwamba hatotuangamiza kwa makosa yetu, itakuwa anaondoka mtu mmoja mmoja baada ya mwingine. Lakini nakuhakikishia kitu kimoja, Mungu akiamua kutufanyia kama alivyowafanyia wale waliopita kabla yetu, watu wa kipindi cha Nuhu, watu waovu wa kipindi cha Loti, watu waovu wa kipindi cha Adi na waovu katika kipindi cha Musa kwa wana wa Israeli. Mungu akiamua kutushika kama alivyowashika wale kwa makosa yao, hatutoboi. Yaani hata wiki hapa na wahakikishia haiishi. Tuna makosa mengi sana tunamkosea Mungu. Lakini Mungu aliweka ahadi, na Mungu ahadi zake waga hazivunji. Alisema hatatuangamiza tena kwa staili hizo. Ushanielewa? Lakini fahamu kwamba Mungu yupo na ndio alokusimamia wewe tangia ukiwa kwenye tumbo la mama yako. Kwani wanawake wangapi mpaka kesho wanaharibikiwa na mimba? Na ili hali wale wakina mama wanazihitaji sana hizo mimba wazizae, lakini zinaharibika. Ni Mungu.
Kuna vingapi vinazaliwa ni vichanga vinakufa, na waliovizaa, achana wale wanaovitupa, waliofiwa na vichanga hivyo walikuwa na vihitaji wavilee wawe watoto wao wafike kama sisi. Wangapi wamekufa katika umri mdogo, miaka 7, 8, 6. Wewe Mwandambo mpaka umefikia umri huo, wewe mchokonozi umefikia umri huo, unataka kupinga uwepo wa Mungu? Hivi kwenye hizi tende, miwa, nanasi, apple, chungwa na matunda mengine ambayo yana ladha ya design za sukari, hiyo sukari ambayo ipo kwenye hayo matunda ameweka baba yenu? Umeweka wewe Mwandambo? Wewe nanilii, wewe mchokonozi ndio umeweka sukari kwenye hivyo vitu? Acha ujinga wewe, usituletee unyani wenu bana. Wewe ni nyani kama nyani wengine, kwa sababu unaamini katika Charles Darwin theory, the theory of evolution of man, kwamba wewe umetokana na nyani. Sasa wewe ni nyani, tafadhali. Wako nyani wengi sana hapa Tanzania, sehemu za kupatikana nyani zinafahamika. Unaweza ukaenda sehemu hizo ukakutana na nyani wenzako mkayajenga, maisha yakaendelea. Lakini wewe nyani kuongea na sisi binadamu, tafadhali tuheshimiane bwana. Sawa. Nitakupeni kisa kimoja. Mimi kipindi niko Sweden nikisoma, nikihangaika kwenye mambo ya elimu zangu hizi za kuungaunga, kuna rafiki yangu mmoja alinisimulia story moja ya ajabu sana. Ni mzungu, aliniambia kitu kimoja kwamba Christian, mimi nilikuwa na rafiki yangu. Yaani yeye sio kwamba kanaongea kama anavyoongea mimi hapa nakusimulia tu. Yaani hapa alikuwa tunapiga lugha mzee, ni Kiingereza kwa kwenda mbele. Aliniambia Christian, mimi nilikuwa na rafiki yangu na ndio chanzo cha mimi kuanza kusoma haya mambo ya dini, na mpaka tumekutana kwenye chuo cha Biblia huko. Yaani mimi kuanzia Exodus, yani kuanzia ile Exodus mwanzo, kuanzia Genesis mpaka Exodus, uniambie kitu mzee. Kuanzia mwanzo mpaka Kutoka kwenye Bible, uniambie kitu. Vifungu vyote naelewa. Na sio kwamba labda mpaka nisome, viko hapo, nakutolea tu. Luka 4:16 natoa. 11:9 Hosea anasema tu. Ni vitu ambavyo nimetumia more than miaka 15. I spend more than miaka 16 kusoma hivi vitu. Niko very serious na hili jambo. That's why nime decide kushare na Watanzania wenzangu ili mambo yasiwe mengi. Watu wajue hili jambo upande wa dini. Hili jambo liko very complicated. Kumeleta vitu vingi sana, vimeleta confusion. Lakini ni kweli Mungu yupo na dini ipo. Yaani kuna dini ambayo manabii wote ambao waliwahi kupita kwenye hii dunia, mitume takriban 100,000 na ushee, zaidi ya mitume 100,000 waliowahi kupita kwenye hii dunia. Mitume na manabii wanafika ni zaidi ya 100,000. Wote walipokuja kufundisha dini kwa watu wao, walikuja kwa utaratibu wa dini hii, staili hii ya kuabudu mzee. Sasa kuleta mambo yako ya kabeji garbage hapa, mambo yako ya kipumbavu, umevuta vibangi vyako huko, pengine una njaa ujala, unakuja kuanza kuwaambia ambia Watanzania na watu wanaelewa Kiswahili vitu ambavyo havipo. Sasa wewe ni nyani, baki na unyani wako. Yule bwana aliniambia kwamba huyu rafiki yangu ndio sababu ya mimi kuanza kutafuta haya mambo ya Mungu haya. Yule jamaa siku moja nilikuwa naye, alikuwa ni mtu ambaye anavuta sigara. Akanunua sigara pakti nzima. Tulipoenda pale sehemu ya kuvutia sigara, mimi nilikuwa sivuti, ila ni rafiki yangu, so I accompany him, nilimsindikiza. Akanambia kwamba yule mwamba akatoa sigara moja akaweka mdomoni akawasha. Alafu alipopiga ile pafu ya kwanza, aliporudisha sigara, akaangalia juu kama dakika 2 huko sigara iko mdomoni. Sijui alikuwa anawaza nini. Yule mwamba akaingia kwenye mfuko wake wa shati akatoa sigara, akatoa ile pakiti ya sigara. Kisha akatoa sigara hii moja akairusha mbinguni hivi. Akasema, Mungu we, bana, na wewe piga vitu hivyo. Chukua kitu hicho, piga, piga vitu, piga vitu. Yaani akimaanisha Mungu avute sigara. Anasema yule jamaa, yule rafiki yangu, simtaji jina, amkawinyi.
Yule jamaa anasema kwamba baada ya hilo tukio rafiki yake hazikupita wiki mbili, hazikupita wiki hizi, akaanza matatizo ya afya. Na kwa sababu ilikuwa ni mapema, wala hawakupata hata wazo la kwenda kufanya check up ya vitu vikubwa vikubwa, na kule ni Ulaya, mambo ya check up ni muhimu sana kwa kila mtu. Lakini siku tatu kutoka jamaa hali imemkamata, yani afya from nowhere ikazorota kweli kweli, yani ikazorota ikazorota. Dokta mmoja akatoa mapendekezo kwamba huyu bwana tumcheki upande wa kansa, kwa sababu tunajaribu kuangalia kwenye shida zingine kokote hamna. E bwana, anasema walivyojaribu kucheki vipimo vya kansa, walimkuta jamaa ana kansa ya mapafu. Jamaa ananisimulia mimi, ananiambia kwamba daktari alimwambia huyu rafiki yangu ambaye alikuwa ananisimulia mimi kwamba wamewahi kuhudumia watu wenye kansa za mapafu pale hospitalini, lakini hawajawahi kupata mtu mwenye kansa mbaya na yenye hatari kuliko ya huyo rafiki yake. Unaona? Hazijapita wiki hizi mtu tukafanya mzaha na Mungu ya. Unamrushia Mungu sigara wewe. Acheni bana. Na